Kwa mamlaka iliyokabidhiwa na watunuku digrii ya udaktari ya Kairuki University.
Mimi naitwa Anne Makinda, mkuu wa chuo cha Kairuki University. Leo ndio tumefanya mahafali yetu haya na mmeona pale kuna watoto wetu wengi wamefanikiwa kupata digrii zao, wengine digrii za uzamili, na wamekula kiapo pale kwamba wako tayari kuwatumikia wale watakao kwenda kuwatumikia kwa moyo na kwa upendo mkubwa sana na kwa uaminifu wote. Sasa kinachotakiwa kwa sisi wananchi, tunapopata matatizo, vijana wetu wapo, na jana pia tulipata somo kwamba sasa hivi kuna utaratibu wa kidijitali wa kuweza kutibiwa. Kwa hiyo na vijana wetu pia waendelee kujifunza, kwa sababu kama hii huduma ya kidijitali inatakiwa unaweza kufanya hata nyumbani kwako au popote. Kwa hiyo nayo pia waendelee kujifunza, kwa sababu mwanzo wa elimu moja ni mbele ya elimu nyingine, na waone dunia na watatue matatizo ya changamoto ya ulimwengu kufatana na elimu waliyopata. Elimu waliyopata kama ilivyoelezwa pale ni ufunguo, lakini yatakayo wakabili huku yatakuwa mengine kabisa. Lakini kwa sababu ufunguo ni master key, wanaweza kufungua haya yote na wakatoa majibu. Swala la kina watoto wetu wa kike kuwa ni wengi katika masomo, kweli si Tanzania wala sio Kairuki tu, iko hivyo duniani kote. Watoto wa kike wameanza kuona umuhimu wa elimu na wanaweka nguvu kubwa sana katika kusoma, kwa sababu wanajua kabisa faida ya elimu. Lakini kama tulivyozungumza, watoto wetu wa kiume hatupendi wabaki nyuma, kwa sababu azimio la Umoja Mataifa nasema tusimwache mtu nyuma. Kwa hiyo na wao tulazima utafiti ufanywe, ni kitu gani kinachowafanya wao sasa waonekane kama elimu kwao sio muhimu. Kwa sababu ikiwa kuna wengine wamesoma sana na wengine wako vijiweni hawana maana yoyote, amani ya nchi itapotea. Itapotea, upendo wa nchi utapotea. Kwa sababu wewe mwanamke uliyesoma na kuja na kukaa na mwanaume ambaye hajasoma, mtaongea nini ndani ya nyumba? Mtaanza kushindana lugha tu, na hiyo peke yake inatosha kuleta tabu. Kwa hiyo ni lazima tufanye bidii ya pekee kutambua kwa nini watoto wetu wa kiume sasa wanaanza kurudi nyuma na sio wote kwenda pamoja kwa upendo na nini. Hili ni swala ambalo la kitaifa na inabidi tulifanyie kazi vizuri. Lakini tunawapongeza watoto wetu na tunashukuru na wazazi waliokuwa na moyo wa kuwasomesha watoto wao na walezi wao na watu wengine wote waliotoa msaada kusudi watoto wetu waweze kusoma, wawape ushirikiano huko wanakokwenda. Ni wataalamu, lakini wanahitaji kuongozwa na watu wazima na watu wengine wenye mapenzi mema. Namshukuru Mungu kwa yote.
Naitwa Zena Ahmed Saidi, ni katibu wa Baraza la Mapinduzi na katibu mkuu kiongozi Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na leo nimefurahi kwamba nimekuja kujumuika hapa na wana university hii ya Kairuki katika graduation yao hii ya 22. Kwa kweli nichukue fursa hii kwanza kuwapongeza sana kwa juhudi wanazozifanya katika kuelimisha vijana wetu ambao baada ya hapo wanatoka kwenda kutoa huduma mbalimbali kwa jamii. Nawapongeza sana. Lakini nipongeze pia hospitali hii imeendelea kutoa huduma nzuri kwa wananchi, na mimi mwenyewe binafsi mtoto wangu leo nimekuja kama mzazi, mtoto wangu ana graduate, anaitwa Nasir, Dr. Nasir Hamidu Majala, na alizaliwa katika hospitali hii na leo amehitimu hapa kama daktari. Kwa hiyo nawapongeza, kazi ni kubwa sana wanayofanya. Na kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar sisi tunaahidi kuendelea kuwasapoti vijana wetu wanaopata fursa za kusoma kwenye vyuo mbalimbali. Kama walivyosema hapa, wapo wengi wanaosoma hapa, lakini wapo pia wanaosoma sehemu nyingine. Hata bajeti ya serikali kwa elimu ya juu imeongezeka kwa sababu lengo ni tunataka tupate wafanyakazi weledi katika taaluma mbalimbali ikiwemo afya, kwa sababu bado tuna uhaba mkubwa wa madaktari na kada nyingine zinazoendana na masuala ya afya. Kwa hiyo tutaendelea kutoa kipaumbele hasa kwenye sekta ya afya, lakini na nyingine ambazo zitakuwa zinahitajika kwa mujibu wa tunavyopanga na kuona kuna upungufu wapi. Hilo ni jukumu la serikali, tunaomba tuendelee kushirikiana kwa sababu kujenga nchi hii ni swala letu lote, na kujenga wataalam wenye weledi kwenye vyuo kama hivi ni jukumu kubwa sana wanalifanya na tunawapongeza.
Nitumie nafasi labda kusema mambo mawili. Kwanza, Ni kupongeza sana familia ya Kairuki. Kupongeza pamoja na kwamba amekwisha tangulia mbele ya haki mwanzilishi hayati Profesa Hubert Kairuki. Hakuna kitu kigumu kama kuanzisha taasisi, tena taasisi ya elimu ya juu, na nafikiri mtakubaliana na mimi, hii ndio taasisi ya elimu ya juu au chuo kikuu pekee kilichoanzishwa na familia, na leo tumeshiriki kwenye mahafali ya 22 bila kukosa toka tumeanza mahafali ya kwanza. Hii ni kuonyesha umuhimu wa kuanzisha taasisi, lakini kufuata weledi, uadilifu na misingi ya kitaaluma. Kwa hiyo ni nafasi ya kupongeza sana familia, kupongeza sasa mwenyekiti wa sasa Mama Kokushubila Kairuki, lakini na bodi ya wakurugenzi ya taasisi ya afya na elimu, lakini pia wajumbe wa baraza, lakini kumpongeza pia mkuu wa chuo Mama Anna Makinda kwa uongozi madhubuti wa chuo na kumpongeza makamu mkuu wa chuo na wote waliotangulia. Kwa kweli mchango wa Kairuki University unaonekana kila mahali unapokwenda ndani na nje ya nchi, na ukweli ni kwamba watu wengi ambao wanafanya kazi na ama madaktari, manesi au watu wa kada mbalimbali waliopita Kairuki University wanathamini mchango wa chuo chetu. Pili ni kupongeza au na kushukuru serikali. Taasisi kama hizi, pamoja na kwamba taasisi binafsi haziwezi kuimarika na kuendelea kuimarika kama hakuna mchango mkubwa wa serikali. Na kwa namna ya kipekee ni kupongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia kwa namna ya kipekee nipongeze sana Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Mheshimiwa Rais na uongozi mzima wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.